Dakta mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, shukran sana kwa kujiunga nasi na kama kawaida kutenga muda wako kutazama runinga ya Channel 1. Na kwa hivi sasa mpenzi mtazamaji, zimekatika dakika kadhaa, dakika za kuhesabu baada ya saa 6 saa za Afrika Mashariki. Mimi naitwa Gladys Mungai, tayari kukuletea kipindi chetu cha Tamrini hii leo mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa 9 mwaka 2022, tukiwa tunafuatilia mengi tu mtazamaji, ili kukufahamisha zaidi kuhusiana na yale ambayo yanajiri katika maeneo mbalimbali nchini. Wanahabari wenzangu wanafuatilia taarifa kama vile maandalizi ya kukabiliana na virusi vya Ebola. Kumbuka mtazamaji kwamba kuna visa vya Ebola ambavyo vimeripotiwa katika taifa jirani, taifa la Uganda. Kando na hivyo, utakuwa tunafuatilia uzinduzi wa kituo cha matibabu ya watu walio na kasoro ya midomo. Tunazungumzia kuhusu swala la cleft lips ambazo ni swala ambalo linawakabili watoto, na masuala mawili matatu kuhusiana na taarifa ambazo mpenzi mtazamaji tutakuwa kuna kuarifu mida ya saa 7 na mida ya saa 1 na saa 3. Mimi naitwa Gladys Mungai, na moja kwa moja mpenzi mtazamaji tuangazie mahojiano yetu hii leo kwenye studio ambapo tulikuwa tunazungumza na wakili Isaac Okinyi. Isaac, karibu sana kwenye studio za KBC, na moja kwa moja tuangazie matukio ambayo yamekuwa yakijiri nchini, na tutakuwa tunaanza na hatua ya mahakama ya juu ama mahakama ya upeo ambao ilitoa uamuzi wake kwa umakinifu kutokana na taarifa waliotoa kuhusiana na kesi ya uchaguzi ya mwaka 2022. Tunazungumzia kesi ya urais. Na katika maamuzi ya mahakama ni kwamba jopo la Martha Koome likasema kwamba kwa sasa Chebukati ni kwamba yale mamlaka yake yamekatizwa kidogo, ilivyokuwa kwamba ni wajibu wake kumtangaza mshindi. Sasa ni jukumu la jopo kutangaza kwa pamoja. Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo tunapoanza.
Naam, asante sana Bi Gladys kuwa nami tena siku ya leo. Hapo nikianzia kwamba nitasema kwamba mahakama pia, mahakama zote kuanzia mahakama ya juu, ile mahakama ya appeal na mahakama kuu ina ile kipawa ya kuunda sheria. Sasa kama kuna tashwishi kwa sheria, manake lile ombi ambalo lilipelekwa kotini lilikuwa linahusu kipawa ambacho ako nayo ule mwenyekiti wa IEBC kutangaza ushindi yeye peke yake, na mahakama ya upeo imeamua kwamba si yeye peke yake, manake kulikuwa na mushkil. Uliona kulikuwa na makamishona wengine wasema kwamba hawajiungi na kamishona mkuu, wengine wasema kwamba hawafanyi kazi pamoja. Sasa ndio kwa maana kusuluhisha ile ukosefu wa sheria pale kidogo, ndio mahakama kuu ikamnyang'anya yule mwenyekiti hicho kipawa na kutangaza kwamba si yeye peke yake ndio ana kipawa cha kutangaza matokeo peke yake. Sasa uamuzi wa mahakama ni kama sheria, manake tukienda kwa uchaguzi tena ambao mwenyekiti wa IEBC atafanya uchaguzi na kukosa kuhusisha kuafikiana na yale ambayo mahakama upeo imesema, basi atakuwa anakiuka sheria.
Kukiuka sheria, na pale ambapo unasema kwamba sasa jukumu ni la makamishna wote, na Isaac, mawakili waliowasilisha kesi pale mahakamani walisema kwamba mojawapo ya hatua ama ushahidi waliotoa ni kwamba baadhi ya makamishna walijitoa katika hatua za mwisho mwisho za kutaka pengine tume ilipotaka kuwasilisha matokeo kwa taifa, na pale ambapo jopo la Martha Koome limesema kwamba sasa jukumu hilo litakuwa la makamishna wote 7 na sio makamishna kama watatu ilivyokuwa inatakikana hapo awali, kwamba theluthi fulani ina ushahidi wao ama pengine tangazo lao linakubalika. Sasa ni lazima wote 7 wakubaliane, na hali hiyo inapojitokeza, uamuzi kama huo huenda ukaziba mianya ya hapo mbeleni kwamba lazima tume ya IEBC ama tume ya uchaguzi, licha ya kwamba itakuwa inaongozwa na nani, lazima waseme kwa kauli moja kwamba huyu ndiye rais. Lazima wazungumze pale ambapo sasa sio lazima watatu baina ya 7 watangaze.
Naam, kulingana na vile naelewa uamuzi huo ni kwamba sio lazima waelewane wote. Wanaweza kosa kuelewana ama wanaweza elewana wote, lakini uamuzi uwe wa tume na commissioners wake wote Sio uamuzi wa mwenyekiti peke yake. Sasa kwamba utapata kulikuwa na sheria haikukuwa sawa sana pale, manake tumefanya uchaguzi mbili chini ya katiba mpya na commissioner wa IEBC na ama commissioners sita wengine. Ili kitu limetokea wakati wa uchaguzi huu. Wakati wa 2013 haikupelekwa mahakamani, 2017 vile vile haikupelekwa mahakamani, lakini hivi sasa ndio sasa tuwafahamishwa kwamba ile kipawa ya kutangaza, although katiba yasema ni mwenyekiti ndiye atatangaza, but mahakama ya upeo imetoa uamuzi kwamba sheria ni hivi, sio mwenyekiti kama binadamu ndiye ana hicho kipawa, ni commission yote, na sio lazima waelewane kwamba hizi ndio matokeo ya uchaguzi. Waweza pingana, waweza kuwa hauelewani na mwenyekiti, lakini wewe kama commissioner lazima uwe pale na msemo kwa huo uamuzi.
Naam, asante kwa kauli hiyo, na Isaac, tuunganishe tu swali hilo na swali ambalo pia limejitokeza katika tume hiyo. Tuliona juzi ama siku za hivi karibuni kulikuwepo na maandamano, nafikiri ilikuwa jana ama siku iliyopita, katika tume ya IEBC kuhusiana na kuchukuliwa hatua za kinidhamu kwa afisa naibu mkuu, afisa mtendaji wa tume ya IEBC Ruth Kalundu kutokana na hatua ambazo pengine alichukua katika uchaguzi wa Agosti, na pale ambapo kila tunapolalama tunaelekea tu katika maandamano. Pengine taswira yako ni lazima tufanye maandamano ndio pengine tusikike kwamba hatukubaliani na hili.
Na maandamano ni njia moja ya kuonyesha kutoa ghadhabu zako, lakini kama nchi tumetoka mbali kwa kuhusiana na maneno ya maandamano. Hivi sasa tumefika mahali penye kuna mahakama. Kwanza kuna mahakama ya kuajiri watu, special courts, labor and employment courts. Sasa wapata kwamba kama kuna tashwishi, manake ile commission ya uchaguzi ni independent, ina structures zake. Kama kuna mtu amekosa ama kuna nidhamu, ule mtu ana haki ya kwenda kotini. Kama koti itaamua arudishwe kazi ni sawa, kama haitaamua pia asirudishwe kazi ni sawa. Naona kwamba maneno ya maandamano itachafua Kenya, maanake ndio tumetoka kwa uchaguzi, twajaribu kurudi pale. Kumekuwa na COVID, kumekuwa na hali ya uchumi pia ni mbaya, kuna hali ya anga pia si nzuri, watu wako njaa. Sasa manake tufuate zile sheria ambazo ziko. Kama yule mfanyikazi wa IEBC alifutwa kazi kwa njia isiyo ya haki, kuna mahakama ya Employment and Labor Relations ambayo yaweza msikiza pale, na pia within IEBC yenyewe pia kuna board ambayo anaweza enda kutoa malalamishi yake pale. Wale ambao wanamuunga hata kama ni wanasiasa, wengine nimeona ni mawakili, wanaweza msimamia pale ama waende kotini apate haki yake. Lakini kuchukua sheria mikononi mwako ataka kuingia kwa ofisi za IEBC si vizuri kwa sasa.
Pasi pengine na kuelekea pengine mahakamani kama ulivyosema katika mahakama ya leba na kuhusiana na masuala ya uajiri, kuna njia nyingine pengine za kuhakikisha kwamba haki imepatikana pasi na pengine kwenda mahakamani? Kama mimi ambaye pengine huenda ikawa mimi si yule ambaye anatakikana ama ambaye anataka kuonyeshwa, anapatiwa show cause letter ya wanavyosema kwamba barua za kinidhamu kueleza kwa nini pengine ulifanya hivi ama lile. Kando na pengine kuelekea mahakamani, kuna pengine njia nyingine za kusuluhisha mtafaruk na kuhakikisha kwamba pengine kazi inaendelea kama kawaida.
Wajua kwamba huo uamuzi wa IEBC isionekane kwamba ni ya kisiasa, ambapo alifutwa kazi kisiasa. Kama ni kweli alifanya kosa, njia dhabiti ambayo yatakana ifuatwe ni ile mahakama ya leba na uajiri. Koti kwenda kotini, vile koti itaamua, kuna yule atafurahia na yule atahuzunika. Koti haiwezi furahisha kila mtu.
Sasa utapata kwamba kama haki yako haijapatikana pale koti, waweza kata rufaa, waende kwa mahakama ya rufaa. Then baada ya pale pia waweza enda hadi mahakama ya upeo, lakini utaridhika na huo uamuzi wa koti. Wananchi waliamua ni koti ndiyo itakayosuluhisha maneno ya ambayo kama kuna mtu afikiria amedhulumiwa kisheria, ni koti ndiyo ambayo itasuluhisha hilo.
Naam. Hilo swala la kukubaliana na uamuzi wa koti linatoa hisia mseto kuhusiana na yale ambayo yamekuwa yakijiri, lakini wakili, tuachane na hayo na tuzungumzie pengine taarifa Wakenya walioamkia hii leo na hasa katika mataifa jirani ni kifo cha wakili Paul Gicheru, na unafahamu kwamba wakili alikuwa mshukiwa katika kesi kule ICC, na kesi yake kwa njia moja ama nyingine ilikuwa inatangamana pengine na kufufushwa kwa kesi ya Rais William Ruto. Pengine mtazamo wako kuhusiana na kisa hii, pengine kifo hiki kitakuwa kinaingiliana vipi ama kitakuwa kinaathiri kesi zilizoko katika mahakama ya ICC vipi?
Naam, wakili ni mtu niliyemfahamu, tumefanya kazi moja mbili naye. Kile ambao wananchi hawapati ya kwamba ni wakili alishtakiwa kotini na shtaka la kuinterfere na wale washahidi ambao walikuwa ambao mchunguzi wa mashtaka alikuwa anataka watoe ushahidi dhidi ya Rais William Ruto.
Naam. Naam.
Hili kosa haliambatani na lile kosa ambalo Rais William Ruto alikuwa anafanyisha kotini.
Takikana kujibu.
Manake hiyo kuinterfere na witnesses ni kosa kivyake. Sasa alikuwa anashtakiwa kivyake, ambapo utapata kwamba mali kesi ilikuwa imefika, kiongozi wa mashtaka alikuwa ashafunga kesi lake. Koti yenyewe itaamua kama itaendelea, inaweza amua yenyewe kama itatoa kuhusiana na ushahidi ambao ulikuwa umetolewa hadi mahali imefika, kama itatoa uamuzi wake, kama pia itazingatia kwamba mshtakiwa sahihi ni marehemu hayuko, kama itaangazia kwamba manake kama mshtakiwa hayuko ni marehemu, hakuna mtu ambaye atafunga, hata kama ni kufunga hakuna ambaye ule utafunga. Sasa hiyo ni uamuzi ambao koti yenyewe itawachiwa kuamua. Lakini kesi hili kitu ambao wananchi wanafaa waelewe, haliambatani na lile ambalo Rais William Ruto alikuwa nayo pale Hague.
Kwa hivyo si kwamba Paul Gicheru kwa njia moja ama nyingine alikuwa ameingilia washukiwa ama mashahidi ambao kwa njia moja ama nyingine walihusishwa na kesi ya Rais Ruto.
Unajua hiyo kuingilia mashahidi, hiyo ni kosa.
Wakili, nafahamu kwamba katika miezi iliyopita ni kwamba kulikuwepo na hisia kwamba iwapo pengine wakili Paul Gicheru angepatikana pengine na kosa na kwamba alihitilafiana na mashahidi wa kesi ambao kwa njia moja ama nyingine ilimhusisha William Ruto, ni kwamba kulikuwa na hofu kwamba kesi hiyo huenda ikafufuliwa. Hali si hivyo?
Wajua kesi ambalo Gicheru alikuwa ako nayo kotini ni kesi yake yeye kama kuhitilafiana na mashahidi ambao mkuu wa mashtaka alikuwa awalete kotini kutoa ushahidi dhidi ya Rais William Ruto. Kama mahakama ingepata kwamba pia wakili alihusika ama alikuwa na uhusiano na naibu na Rais Ruto, basi Rais Ruto hata shtakiwa kwa sio itafufua ile kesi yake. Atashtakiwa pia kwa kuinterfere na witnesses.
Makosa mapya.
Yes, sio yale makosa ya jinai ambayo alikuwa nazo kotini.
Naam.
Hii ni kosa mpya. Ile kosa ambayo alikuwa nayo ilianguka kwa sababu ya kukosa washahidi.
Naam.
Washahidi Si eti hawajapatikana mpaka sasa, lakini kama mahakama ingepata kwamba wakili Gicheru alihusiana kwa kiumoja na Rais Ruto, ndio rais anaweza shtakiwa kwa kosa la kuinterfere na wale washahidi, lakini sio lile kesi kuu ambalo alikuwa nalo.
Tumekuelewa.
Naam.
Asante sana mpenzi mtazamaji, nazibu kuona jumbe zenu kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kipindi hiki na utazamaji wenu kwenye runinga ya Channel 1, na kumbuka kwamba unaweza kutufahamisha kuhusiana na kauli zako kuhusiana na yale ambayo yanakujia kwenye kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii at KBC Channel 1, at Gladys Mungai. Vivyo hivyo fanya hivyo katika mitandao yetu ya Facebook KBC Channel 1. Wakili, tusonge mbele na tuangazie sasa masuala pengine ya usalama na yale ambayo yamejiri katika eneo la Turkana. Kufikia sasa watu 11 wamefariki dunia kutokana na machafuko yaliyoshuhudiwa katika eneo hilo, na ni kwamba watu 8 kati ya waliofariki ni maafisa wa polisi. Na nilipokuwa nazungumza na watu wanaotoka katika maeneo hayo leo asubuhi, wanasema kwamba hali hiyo inatoa taswira ya kwamba wananchi hawana mtu wa kumtegemea, hivi kwamba kama maafisa wa polisi wanaweza kujipata katika hali hiyo, sasa sisi wananchi tutakingwa na nani, ama pengine tutazuiwa na nani kutokana na yale machafuzi ama hizi vita? Pengine mtazamo wako kuhusiana na hilo, na ni kwamba haya mashambulizi yamekuwa yakijiri muda baada ya mwingine, kwa nini hatuna suluhu la kudumu kutokana na mpango huo ama pengine kosa hilo?
Kwamba hivi sasa kuna ukame ambao ni kubwa sana. Kuna haya familia jamii za ufugaji. Hizi ni jamii ambazo wanyama ndio kitega uchumi lao kubwa sana. Hakuna jambo lingine ambalo hao hufanya. Niko hata na wateja wangu ambao kama kuna kesi wataka, itabidi wauze zile mifugo ndio wafanye kuendelea na ama kuanzisha hilo kesi. Utapata kwamba kama kuna serikali ndio imelegea upande mwingine, manake ile nyasi ama chakula ambao mifugo anakula sasa ni chache, na hao ni watu ambao wanyama ni kama kwa roho yao, hakuna kitu kingine ambao au hufanya kujikimu kimaisha. Sasa upata kwamba shida la kwanza ambalo serikali imefanya, kumekuwa na idea kwamba haya mifugo yachukuliwe bima. Manake kama mfugo iko na bima na kuna hata kuna ukame na ile tuseme nimepoteza mifugo kama 20, bima yangu itanilipa na nitarudi kuendelea na maisha. Wapata sasa mfugaji ako na ng'ombe kama 1000, hana bima yoyote. Haya ng'ombe akikufa ama kitu ikifanyikia, narudi kuwa maskini. Sasa utapata kwamba inakuwa kama ni lazima, unaona. Sasa upata nitaingia, nitatafuta njia zote ambazo ng'ombe zangu zaweza pata lishe bora, ndio nisirudi maskini, nisirudi kafara. Lakini kukuwa na kitu kama bima ambapo hata nipoteze ng'ombe niko sure nita regeshewa zile fedha zangu. Swala la pili ni usalama. Kulikuwa na wakati kulikuwa na wanaitwa police reservist. Wale ni polisi ambao wanajulikana na jamii, wanajuana wenyewe kwa wenyewe, wanaweza ongea, wanaweza linda usalama pale. Wale wakirudishwa pale, maneno itakuwa usalama utakuwa bora kidogo, maanake wapata kwamba serikali yatoa polisi Nairobi, wapelekwa Turkana, hujui pale Turkana njia hata yaenda haje, wananchi wanaishi haje, au watu ulala wapi ama ufanya nini. Sasa wapata polisi wapatikana kwamba wako katika hali ambao hawawezi jitetea sana, ndio maana wapata watu wengi ambao wanauliwa kwa haya machafuko ni polisi, wengi ni polisi na sio wananchi. Manake wananchi kwa wananchi wajuana. Polisi aenda pale, Kuleta amani, na polisi ametoka Nairobi, hajui Turkana inakaaje. Sasa serikali yafaa irudishe wale watu wanaitwa police reservist, wale ambao ni kama ni wananchi wenye wanatengana na au wananchi wenyewe, wanajua mali shida iko na wanajua nani ni mbaya kwa jamii, wanaweza muonya, wanaweza mshika wampatiane kwa polisi, au ndio wanaweza dumisha amani pale. Manake ni eneo kubwa na ni kame, huwezi toa polisi mara moja Nairobi umpeleke pale aweke amani, ni ngumu.
Hauwezi ukatoa polisi Nairobi ukampeleka Turkana ama katika maeneo ya Marsabit na kumtarajia kwamba aweke amani ipasavyo, ikilinganisha kwamba haelewi maeneo hayo. Na katika maeneo hayo, wakili, ni kwamba zaidi ya watu milioni 3 hasa katika maeneo ya kaskazini mwa Kenya wanakabiliwa na tatizo la njaa, na wanavyosema kwamba mojawapo ya kitega uchumi chao ama wanachotegemea ni swala la mifugo, pasi na maswala ya bima ambao unasema kwamba huenda yakawasaidia wakazi kutojipata katika machafuko sawia na hayo. Pengine kuna mambo ambayo yanaweza kuletwa katika jamii ili kuhakikisha kwamba hawategemei mifugo peke yake, licha ya kwamba ukumbuke kwamba maeneo hayo yana kiangazi. Kuna mambo mengine ambayo yanaweza kuletwa katika jamii ili kuwasaidia kujimudu siku baada ya nyingine pasi na kutegemea mifugo 100%.
Wajua, haya ni jamii ambayo kikatiba yamekuwa recognized kama marginalized. Ni jamii ambayo hayo ndiyo maisha yao. Ukienda kwanza mali kama Kajiado, Masai, ni kitu wamekuwa kikienzi kuanzia utotoni. Sasa kitu yenye serikali wanaweza fanya ndio waweza jaribu, lakini hao wametegemea hii kama wameweka kama kitega uchumi, na si eti ni kazi mbaya, manake mfugo iko na pesa mingi sana kuliko hata huwezi mtoa pale unamfungulia tuseme kiosk ama hata unamnunulia gari afanye matatu. Ng'ombe moja ni kama 20,000, 30,000, na hiyo ni moja, na niko na ng'ombe 3,000, 4,000. Mbona niende nikafungue kiosk nianze naunda 1,000 kwa siku? La, kitu ambayo serikali inaweza fanya au ni kulinda haya jamii, kulinda utamaduni wao. Au kuwa na ng'ombe ni utamaduni wao, kukuwa na ng'ombe. Kuuza ndio kitega uchumi, manake akiuza moja mbili aweza pata pesa kidogo ya kulipa school fees na kujitegemea. Kitu moja ambalo nilikuwa nimesahau ni siasa pia. Wapata kwamba wanasiasa ndio wanajaribu kuingilia haya maneno. Manake utapata kuna mali kama Turkana kuna jamii kadhaa kutoka eneo kadhaa ambazo za ingia pale. Sasa mwanasiasa utapata kwamba anajaribu kuchochea ile maneno kwamba huyu au ni watu wa kutoka pale wamekuja kwetu, au ni watu wa kutoka pale. Hapana, serikali na commissioner ya integration iende pale, watafute watu ambao wanaweza ongea na hawa watu. Watafute waongee nao kwa lugha ambao wanaelewa. Hii si jamii ambao ukitumia bunduki utapata suluhu. These are special marginalized communities. Ukienda uongee nao, uambie umuhimu wa kuweka amani, kutangamana, wafundishe maneno ya bima kwa mifugo, kutakuwa na amani.
Sijui kama watatueleza kwamba pengine huenda wakasema kwamba hawana hela za kulipa bima, ila pengine hilo ni swala ambalo huenda likachukuliwa kuwa likaweza kusaidia huo mzozo, kutokana na kwamba pale ambapo pengine utakapokuwa umepata hasara ya kwamba mifugo wamefariki kutokana na makali ya ukame, huenda basi ukalipwa na kusababisha kwamba vita vya baina ya jamii vikapungua. Ila sasa tuangazie kauli za naibu wa rais Rigathi Gachagua ambaye alisema kwamba huenda ikawa kwamba wananchi wakaruhusiwa kulima misitu, na katika serikali iliyopita ilikuwa na ajenda yake ya kuongeza miti katika misitu ifikiapo mwaka 2024. Ni matamshi ambayo yamechukuliwa kwa hisia kinzani, wengi wakisema kwamba huenda hatua hiyo ikasaidia Tatizo la kukabiliana na makali ya njaa, na wengine wakasema hali hiyo huenda ikahitilafiana na ukuaji wa misitu.
Na kidogo pale naibu wa rais alikosea, manake Kenya sasa ndio tuwajaribu kufikia ile asilimia ambayo hitajika ya msitu. Kuna nchi kama Egypt ni nchi kame sana, lakini hakuna njaa pale. Nikikwambia Gladys kwamba kuna haya machungwa ambayo Kenya tuwapata kutoka nchi ya Egypt, utashtuka sana. Kuna shamba kubwa sana ambalo hazifanyiwi vitu, si msitu. Ukiangalia pale Tana River kuna Galana Kulalu ile project, tuweza weka pale irrigation. Hii serikali awamu ya nne ilianzisha hiyo project. Majukumu yake ilikuwa nzuri, lakini mimi na wewe twajua nini ilifanyika. Ilikuwa kwa kila mwaka itoe takriban milioni bags milioni kama 20 kila mwaka, ambayo ingesaidia kujumuisha ile matokeo ambayo tuwapata kutoka kwa haya maeneo mengine ambayo ya kuza mimea. Ile kitu ambayo naibu wa rais alihitajia kufanya sio kwa hivi sasa, manake ukame sio Kenya peke yake. Ukame ni kitu ambayo yajumuisha dunia nzima. Sasa ukikuja kwamba tena turudi shambani tuanze kulima na tena hiyo kitu alisema the shamba system ni kitu ambayo iko wazi kuchukuliwa kwa ubaya. Mtu anaweza lima then baadaye upate ameenda na jamii yake pale, wamejenga nyumba, wanaishi pale kwa msitu. Sasa msitu haiko. Naam.
Tu mwisho kabisa, kwa sababu pengine ya muda naarifiwa kwamba nianze kufunganya virago, tuangazie swala la pending bills ama madeni ambayo hayajalipwa. Ni swala ambalo katika serikali ya ngazi ya juu, serikali za kaunti, swala ambalo wamesema kwamba litapatiwa kipaumbele kutokana na kwamba madeni hayo yanapozidi kuongezeka yanaua swala la ugatuzi. Lakini katika kulipa madeni hayo kuna hofu kwamba baadhi ya miradi huenda ikawa ni miradi hewa ama ghost projects wanavyosema kwa lugha ya Kimombo. Ni vipi haswa idara mbalimbali zitakapokuwa zinajitwika jukumu la kuhakikisha kwamba linapunguza haya madeni, wahakikishe kwamba pengine kwa njia moja ama nyingine hawajipati wanalipa miradi ambayo haijafanywa ama haipo kabisa?
Shida tuko nayo kubwa especially kwa maeneo za ugatuzi ni siasa haswa. Wapata kwamba mimi ndio nimeingia, mimi ndio gavana wa sasa, na yule gavana ambaye aliondoka ama niliyemshinda hatupatani naye kisiasa. Sasa utapata kwamba watu ambao walifanya biashara naye ama wali nini naye, ninaona kama ni watu wa yule gavana ambaye ameondoka, yenye si watu wangu. Sasa wapata kwamba kutakuwa na mushkil bado, manake gavana tuseme kama kumekuwa na serikali ya kaunti ya mpya ambayo imeingia, utapata kwamba gavana aliyeko anaingia atataka kwamba kukuwe na audit, kukuwe na vitu vingi ambavyo vinafanywa. Atakataa hata kulipa madeni mengine kulingana na ule msimamo wa kisiasa. Lakini kitu yenye magavana wa sasa wanaweza fanya ni ile audit. Ndio, lete makaratasi yako, ulipewa hili tenda, ulifanya kazi hili, twende kwenye ground, ndio hii kazi, ndio hii nilifanya, basi lipwa pesa zako. Lakini tukienda tu ile msemo kwamba nilifanya kazi tulipwe nini, italeta mushkil. Kitu ambao wao gavana wa sahii ambao wameingia kwa sasa na serikali pia ijaribu kuharakisha, manake kuna wale wananchi wengi walifanya kazi halali, kazi timamu, na hii ndiyo biashara yao.
Sasa utapata kwamba wako na watoto wanarudi shule, watoto watakosa karo kwenda shule. Maybe tuseme hata ili tenda alichukua mkopo kutoka kwenye benki na alitumia maybe shamba lake kama security, utapata kwamba mwananchi huyu ataumia, na ni kitu ambayo pia kiuchumi itaharibu kiuchumi kama haitazingatiwa kwa usawa.
Naam, asante sana wakili kwa kauli hizo. Mtazamaji, umekuwa ukitazama kipindi cha Tamrini ambapo tunaangazia hali ya taifa nchini. Mengi yamejiri katika majuma ama juma mbili tatu zilizopita na yanaendelea kujiri katika mitandao ya kijamii. Wengi mnasema kwamba mnatazama na kusema kazi iko shwari, tutasema asante. Lakini Abel Kogo anasema Air Force should be deployed in Turkana. Ni swala ambalo kumbuka, Rais William Ruto atakuwa na mkutano na baadhi ya viongozi katika eneo hilo kujaribu kutatua na kupata suluhu. Tutakuwa tunaona yale ambayo atakuwa anafanya ili kuhakikisha kwamba hali ya usalama imerejea katika eneo hilo. Kumbuka pia mtazamaji kwamba Rais Ruto hii leo anafanya mkutano wake wa kwanza na baraza la mawaziri. Ni mawaziri ambao wako katika nyadhifa mbalimbali na wa serikali iliyopita, na anatarajiwa katika juma lijalo kutangaza baraza lake la mawaziri. Mimi naitwa Gladys Mungai, naondoka na kuacha mikononi mwa Troy Njue akupashe mengi kwenye kitengo chetu cha Lunchtime News. Endelea kutazama.